Mke wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Mariam Mwinyi amesisitiza umuhimu wa jamii kujikita katika kufanya mazoezi kwa kigezo kuwa hujenga afya, kuleta urafiki, upendo na kushajiisha amani. Mama Mariam Mwinyi amesema hayo huko Dole, wilaya ya Magharibi A Unguja, baada ya kukamilisha mazoezi ya viungo yaliyoshirikishwa na michezo kutoka makundi mbalimbali, ambapo ilitanguliwa na matembezi ya hiari yaliyoanzia halmashauri ya wilaya ya Magharibi A Kianga hadi viwanja vya Dole. Amesema kupitia mikusanyiko ya aina hiyo jamii hupata fursa ya kupokea taarifa mbalimbali ikiwemo changamoto zinazowakabili kwa dhamira ya kuzitafutia ufumbuzi.
Mimi binafsi na taasisi yangu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation tuna huu mkakati wa kuhamasisha ufanyaji wa mazoezi. Tunataka mazoezi yawe ni moja kati ya maisha tunayoyaishi. Yaani tunaishi maisha huku tunafanya mazoezi. Na hiyo ndio maana nzima, tunataka tubadilishe namna ya kuishi, lifestyle change, ili tujikinge na maradhi ambayo sio ya lazima, ambayo hayasio ya kuambukiza, magonjwa ya kisukari, presha, ugonjwa wa moyo, uzito kupita kiasi, na vile vile kujiweka fit. Unajua ukifanya mazoezi hata mwenyewe unapenda kwa sababu mwili wako unakaa vizuri. Nawahamasisha sana tufanye mazoezi. Mimi naunganisha mazoezi ni maendeleo, na siku zote nasema mtu mwenye afya njema lazima atakuwa ni mchapakazi, kwa sababu ukifanya mazoezi ni mwili na akili vyote vinachangamka. Kwa hiyo ufanisi wako unakuwa ni mkubwa, huwezi kuwa ni mtu wa kuumwaumwa na kulala nyumbani. Kama unakwenda ofisini utakwenda, kama unaenda shambani, kama unaenda baharini, basi kote utaweza kwenda baada ya kufanya mazoezi. Tunapofanya mazoezi kwa pamoja namna hii, kwa kweli tunajenga urafiki, upendo, umoja, mshikamano, na mwisho wa siku tunajenga amani. Lakini tumeongeza jambo katika hii ajenda yetu ya ufanyaji wa mazoezi, kwa sababu tumegundua tunapata nafasi nzuri ya kukutana wengi kwa pamoja. Tukaamua sasa tuwe tunatumia fursa hii pia kuzungumzia mambo mbalimbali katika jamii. Kama ni changamoto, kama ni taarifa muhimu, basi tuweze kuwa tunazitoa tukipitia hadhara kama hizi. Leo mmeshasikia tumesisitizwa hapa juu ya umuhimu wa kuchanja hizi chanjo za korona. Ugonjwa wa korona umetusumbua na ulimwengu mzima, na hakuna mmoja kati yetu ambao hajajua adha iliyotukuta ulimwengu mzima. Tumeletewa chanjo iweze kutusaidia ili huu ugonjwa tuupunguze makali. Wataalamu wanatuambia ukishajikinga na chanjo ya korona, hata korona akija, kwa kweli hawezi kukulaza kitandani. Madhara yake yanakuwa ni madogo, utaugua siku moja, mbili, ya tatu uko kazini. Lakini wengi tumeshuhudia kabla ya chanjo tumepoteza wapendwa wetu, watu wameugua sana, wengine wamepata matatizo ambayo wataishi nayo maisha yote.
Naye Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Tabia Maulid Mwita alisema wizara hiyo itaendelea kuunga mkono juhudi za Mama Mariam Mwinyi kupitia jumuiya yake Zanzibar Maisha Bora Foundation katika kuihamasisha jamii kufanya mazoezi.
Kuahidi tu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba kwa kadri itakavyowezekana kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tutakuunga mkono katika jitihada zako hizi, kwa sababu unafanya kazi kubwa na tunajua una nia ya dhati ya kumsaidia baba, na kweli ule usemi unaosema katika maisha yoyote ukimwona mwanamume amefanikiwa sana, ujue nyuma kuna mwanamke ambaye amejitahidi kufikia mafanikio ya yule baba. Tunakupongeza sana mama oye! Mafanikio oye!
Mapema mkuu wa mkoa mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa aliwashukuru wanamichezo wote walioshiriki mazoezi hayo, ambapo pamoja na mambo mengine alisema hatua hiyo ni muhimu katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto za kijamii zinazokabili wilaya hiyo, akitolea mfano wa swala la utoro maskulini.
Tunavyojua kwenye wilaya hii tuna changamoto ambayo imeshazungumzwa ya utoro, tushirikiane watoto tuwapeleke shule.
Lakini jengine kama mlivyoambiwa, suala zima la COVID, lakini pia tunaona nembo ya bodi ya mapato kwamba risiti, udai risiti, lakini unayetakiwa kutoa risiti utoe risiti.
Aidha, mkuu wa wilaya hiyo Susan Peter Kunambi aliwashukuru wananchi kwa kuitikia wito wa kushiriki katika mazoezi hayo, ikiwa ni hatua ya kuunga mkono Zanzibar Maisha Bora Foundation na kusisitiza azma ya uongozi wa wilaya hiyo kuendelea kuwashajiisha.
Niaba ya wananchi wa wilaya ya Magharibi A, nimesimama hapa kukushukuru kwa dhati mama yetu, tunakushukuru sana. Wananchi hawa wamekuja kukuunga mkono kwa mapenzi yako kwako, lakini pia kwa mapenzi ya baba yetu. Sisi tunawatia moyo sana, na napenda niseme mama, wazee walinituma, wazee wa wilaya ya Magharibi A waliniahidi leo watatembea na wewe.